Wa michezo, zamu sasa ni yako. Kenya imetia saini mkataba wa kuhakikisha kuwa mashindano ya magari ya WRC yanasalia humu nchini hadi mwaka 2026. Mkataba huo ulitiwa saini katika kilabu cha magari cha Monaco baina ya waziri wa michezo Amina Mohamed na mkurugenzi mkuu wa mashindano hayo Jonas Bell. Waziri Amina pia alitia saini mikataba mingine ya kukuza talanta kote duniani na pia uhifadhi wa mazingira. Mkondo wa Kenya wa mashindano ya WRC Safari Rally mwaka huu utaandaliwa baina ya tarehe 23 na 26 mwezi Juni.
As a country, we are also keen to grow the Women in Motorsport program, which I'm personally passionate about, to ensure that women are not excluded in rally competitions. In keeping with our intent to lead and deliver on the Sustainable Development Goals, we have charted two legacy projects championed by His Excellency President Uhuru Kenyatta to secure sustainability and improve the conditions of our host institutions and our host counties.
It means really a lot. It's such an iconic event with such a strong tradition, heritage, the whole passion of the people. And I feel that the people, and I saw it last year, that the people are so thankful that we created this comeback already last year. So for us, for the continuous growth of the WRC as a global relevant championship, it means a lot.